Kwa leo hii nina furaha ya kutambulisha kitabu chetu kipya ambacho nimekiandika, ambacho kinahusisha kujaribu kuwasaidia wanamitindo hapa Tanzania na Afrika nzima jinsi ya kuendeleza career zao kwenye fani hii ya wanamitindo. Sanaa imekuwa sana Tanzania na imeanza, I think ni zaidi ya 10%, zaidi ya asilimia 10 imeleta kwenye economy ya Tanzania. Kwa hiyo hata mimi nikasema kwamba kwa Tanzania nadhani vijana wengi wanaichukulia kama tasnia ya wanamitindo kama ya kimchezo, yani hawaichukulii serious. Na kazi zipo nyingi tu, ila ni kwamba kwa sababu hakuna professional models, kwa Kiswahili unaweza kusema mtu ambaye ni professional kabisa, utakuta kazi waga kampuni zinaenda wanatafuta watu wana mitindo nje kwenye kazi zao. Kwa hiyo ndio maana nikasema niandike hichi kitabu. Nimetumia miezi 6 kuandika na kina peji 102 na kinaandikwa kwa Kiingereza. Kitakuwa kinapatikana Tanzania nzima. Kwa saizi kinapatikana pale Slipway, kwenye Novel Idea Bookshop na vile vile kwenye duka la Ali Lemtula. Kitu kikubwa ambacho hichi kitabu ambacho kitasaidia ni kwamba wana mitindo wapo wengi sana Tanzania na vijana wengi sana waga wanasema wanataka kuwa mwanamitindo lakini hawajui wanaanzia wapi. Mimi kama mwenyewe kama mkurugenzi wa Black Fox napata zaidi ya request kama 10 ama hata 20 saa nyingine kila siku watu wanasema naomba unisaidie lakini sijui nianzie wapi. Na unakuta kama mtoto anakuwa hajui aanzie wapi, saa nyingine inakuwa sio salama kwenda tu kwa watu wote kujaribu kuulizia mambo ya wanamitindo. Kwa hiyo nahisi hata wazazi waambie wanao kwamba wasome, knowledge is power kwa Kiingereza tunasemaga. Hata kama wana mitindo unataka kufanya lazima usome ili ujue hii fani inahusu nini.
Hii kitabu ni kizuri sana kwa ajili ya models ambao wanataka kuwa models. Inasaidia sana kujua mwanamitindo gani unataka kuwa. Inakusaidia kubuild confidence kwa sababu wengi wanasema kwamba wanataka kuwa mwanamitindo lakini hawajui cha kufanya ni nini, cha kuanzia ni wapi. Na kuna categories tofauti tofauti kwa mwanamitindo.
Kwa hiyo unawashauri nini?
Nitawashauri wanunue hii kitabu, waisome vizuri na wataelewa na watajua, watapata ile confidence kuwa ku fulfill nani yao, ndoto yao ya kuwa model.
Kumekuwa na hilo tatizo kwamba watu tumekuwa hatupendi kusoma vitabu kwa sababu unajua kila mmoja ana ubize wake siku hizi, watu wako kwenye mitandao na vitu kadhaa kadhaa. Lakini labda kwa ushauri wangu, sasa hivi kumekuwa na vijana wengi ambao wakikuona, unajua kupitia hizo hizo mitandao ya kijamii, wakikuona wanatamani kuwa kama wewe kwa vile unavyojieka, hawafahamu what is behind, hawafahamu zile struggle ambazo unazipitia au vitu ambavyo unavipitia nyuma yake. Lakini sasa inapotokezea kwamba kuna chance kwamba mmeletewa kwamba kuna kitabu fulani msome, unajua inakurahisishia wewe mwenyewe. Kwa hivyo mimi najua kabisa kwamba kuna tatizo hilo, lakini ningependa kuwashauri ambao wanatamani au wanataka kufika level fulani ya hiyo hamu yao ya kwamba nataka kuwa mwanamitindo fulani, basi wasome hichi kitabu.